Karibu mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo, ni matumaini yangu mzima na unaendelea vyema na majukumu yako ya kila siku. Karibu katika kipindi chetu cha kila juma. Kipindi hiki kinakwenda kwa jina la Tutafakari kwa njia za nyimbo za Dominika, na kama unajiunga basi kwa mara kwanza katika chaneli yetu hii, ni vizuri basi uka like, uka comment, uka subscribe ili basi uendelee kuwa mshiriki pamoja nasi na uweze kupata kazi hizi mbalimbali ambazo tunazirusha kupitia hapa chaneli yako. Basi wimbo ambao unatufungulia maadhimisho yetu ya Dominika 26 mwaka B wa Kanisa ni tofauti na vile tulivyozoea. Mara nyingi tumezoea kusikia nyimbo ambazo zinatoka katika kitabu cha Zaburi, lakini leo wimbo ambao utatufungulia pazia la maadhimisho yetu ya kiliturujia katika Dominika yetu hii ni kutoka katika kitabu cha Danieli, Nabii Danieli sura ya 3, na pale tunasoma ama tutaimba kutoka aya 29 mpaka aya ya 42, na maneno yake yanakwenda kama ifuatavyo: E Bwana, yote uliyotutendea umeyatenda kwa haki, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, wala hatukuzitii amri zako. Ulitukuze jina lako na kututendea sawasawa na wingi wa huruma yako. Nipende sasa kukualika kusikiliza wimbo mzuri kama ifuatavyo. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV popote pale ulipo, baada ya kusikia wimbo mzuri, sasa tupate tafakari japo kwa dakika chache. Maneno hayo ambayo tumeyasikia kwenye huo wimbo ni nukuu kutoka katika kitabu cha Danieli sura ya 3. Historia ama ukisoma sura yote hii ya 3 inaonyesha kwamba Mfalme Nebukadneza, yule mfalme wa Babiloni, kwanza kabisa taifa la Israeli liko utumwani Babiloni, na mfalme Nebukadneza alitengeneza sanamu ya dhahabu na akatoa amri na maagizo kwamba watu waiabudu. Lakini tunaona kuna vijana watatu mashujaa, Shedraki, Meshaki na Abednego, walikataa kabisa kutii amri ya mfalme ya kusujudia sanamu aliyoitengeneza, bali wao walisimama kidete kutii amri ya Mwenyezi Mungu, na kwa sababu hiyo wakatumbukizwa katika tanuru la moto, wakawa katika mateso makali. Na wakiwa katika mateso makali ndio tunasikia hayo maneno katika sala yao waliosali kwamba Mwenyezi Mungu, yote uliyotutendea umeyatenda kwa haki, kwa kuwa sisi tumetenda dhambi, tupo katika mateso ya utumwani, tupo katika moto mkali, tunateseka, ni kwa sababu tumejitakia wenyewe, hatujasikiliza maneno yako, hatujashika amri zako, hatujawasikiliza manabii wako wakati wanaturekebisha, wakati wanatusahihisha, wakati wanatuonya, wakati wanatuambia ukweli, na matokeo yake tumeangukia kwenye adhabu kali na kuwa chini ya utawala wa huyo mfalme dhalimu. Tunakuomba Baba, kwa huruma yako utusamehe, kwa wingi wa huruma yako utuhurumie, kwa jina lako takatifu utuokoe, utuweke salama. Na historia inaonyesha kwamba walikuja kukombolewa na kurudi katika nchi yao ile ya Israeli. Naam, tutajifunza nini ama tunapata tafakari gani? Ndugu mpendwa, wakati mwingine sisi katika maisha yetu huwa tunajikuta tupo katika kilindi cha mateso makali. Je, tunapokuwa katika kilindi cha mateso makali huwa tunatafakari? Unapokumbana na mkasa labda wa kuumwa, umepata ajali, umepata hasara kubwa, Nyumba yako imeungua, watoto wako wameugua kupita kiasi, wewe mwenyewe unahangaika wakati mwingine kutafuta kazi, unaenda ofisi hiyo ofisi ile, upati msaada wote, una madeni lukuki, una mikopo mingi, lakini maisha yako daima ni mateso. Je, unapokuwa katika mateso, ninapokuwa katika mateso, huwa napata tafakari kwamba huenda kupitia shida na mahangaiko haya Mwenyezi Mungu ananiweka darasani, kwa sababu shida ni mwalimu wa maisha. Shida ni mwalimu mzuri. Ukiipitia tafakari iliyo nzuri, ama shida yako ukiipatia maana iliyo nzuri, tatizo lako ukilipatia maana iliyo nzuri, utagundua kuna darasa kubwa na kuna nidhamu, kuna hekima kubwa imejificha ndani yake. Kwa hiyo tujifunze tunapopitia mateso mbalimbali, badala ya kuanza kuwalaumu watu, badala ya kuanza kulaumu serikali, badala ya kuanza kulaumu wazazi na watu wote kwamba ndio wamehusika ama ndio wamekuchangia kuwa hivyo ulivyo, bali tambua kwamba baadhi ya mateso tunayopitia ni matokeo ya matendo yetu mabaya, ni matokeo ya shida mbalimbali tulizozifanya, ni matokeo ya kukosa adabu mbele ya Mwenyezi Mungu, au wakati mwingine ni nafasi ya kujifunza, kupata tafakari, ili baadaye tutapopata kuelewa ama kutoka kwenye shida ile tusije tukarudia makosa hayo. Tumwombe Mungu atusaidie tuwe na tafakari kama hawa watoto watatu tuwasikia, Abednego, Meshaki na Shadraki, walipokuwa kwenye tanuru la moto walitambua makosa yao, wakazingatia, wakaomba msamaha, Mungu awasamehe. Na sisi tunapotenda dhambi, tunapopata mateso kutokana na madhambi tuliyofanya, tukimbilie kiti cha maungamo, tujute, ili basi tuweze kuwa huru na kuwa kweli watoto wa Mungu. Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV, wimbo wetu wa katikati unatoka katika Zaburi ya 19 na maneno ambayo tutayaimba kwa kuyarudia ama kitikizano inasema hivi: maagizo ya Bwana ni ya adili, hufurahisha moyo. Basi kabla tujafika mbali, tupate wimbo mzuri utakaotusaidia kutafakari vyema somo letu hili.
Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Umzuie mtumishi wako asitende mambo ya kiburi, basi nitawale mimi, ndipo nitakapokuwa kamili, nami nitakuwa sahihi bila kosa lililo kubwa. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa. Kichwa cha Bwana ni kitakatifu, kinadumu milele. Hukumu za Bwana ni kweli, zina haki kabisa.
Naam, mpenzi mtazamaji wa Imani Hai Online TV, baada ya kuwa umesikia wimbo huo mzuri, sasa karibu katika tafakari. Na tafakari yetu kama tunavyoongozwa nayo maneno kwamba sheria za Bwana ni zenye uadilifu, zinafurahisha moyo.
Kwamba maagizo ya Mungu ni makamilifu na hayo yanatupa uzima na kutupa usalama. Tunajua kwamba Mwenyezi Mungu ametupatia amri zake, ametupatia amri 10, zile amri ambazo Mwenyezi Mungu aliwapatia wana wa Israeli pale mlimani Sinai. Amri hizo si kwa ajili ya kututesa, si kwa ajili ya kutunyima uhuru wetu, si kwa ajili ya kutubana, bali ni kwa ajili ya kutusaidia sisi tuweze kuishi vizuri. Na Bwana wetu Yesu Kristo amezichukua hizo amri kwa kuziweka kwenye amri kubwa moja ya mapendo. Na hiyo amri kubwa hiyo ya mapendo imegawanyika katika sehemu mbili kubwa: umpende Mwenyezi Mungu kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na pili, umpende jirani yako kama unavyojipenda mwenyewe. Na ndivyo ilivyo. Ukiziangalia hizo amri za Mwenyezi Mungu, amri 10 zile za Mungu, amri 3 za mwanzo zinamzungumzia Mwenyezi Mungu na zile 7 zinazobaki zinazungumzia mahusiano yetu sisi wanadamu, namna jinsi tunavyoweza kutendeana kwa haki na upendo. Je, ndugu yangu, unaziishi amri za Mungu? Je, amri za Mungu kwako unazionaje? Unaziona ni mzigo? Je, unaziona ni kitu kibaya kinachokunyima uhuru, kinachokufanya ukose raha kufanya utakavyo? Hapana, amri za Mungu ni kwa ajili yetu, ni kwa ajili ya ustawi wetu, ni kwa ajili ya uzima wetu. Tuzipende hizi amri za Mungu, tuzishike na tuzitende katika maisha yetu. Tusizione kama mzigo mzito wa kuchukua, tusizione kama adhabu, bali tutii sheria pasipo shuruti, kama tunavyofundishwa na vyombo vyetu vya usalama kwamba tii sheria pasipo shuruti, kwa sababu faida yake ni kubwa. Unapotii sheria bila kulazimishwa, unakuta unaishi kwa amani, wala uvunji sheria, na unaishi kwa upendo. Na sheria kubwa na nzuri kabisa aliyotupatia Bwana wetu Yesu Kristo ni hii: lile usilopenda wewe kutendewa, usimtendee mwenzako. Yaani wewe kama upendi kusemwa, upendi kupigwa, upendi labda kutendewa jambo lolote baya linalokuumiza, basi na wewe usiwatendee wenzako jambo lolote baya. Usiwaumize wenzako, usiwatese wenzako, usiwasababishie matatizo wenzako. Na kumbe ukiishi sheria hii, inaitwa sheria ya dhahabu, utaona maisha ni mazuri sana na utaona kwamba wewe ni mcha Mungu. Basi tuzitumie sheria hizi ambazo tumepewa na Mungu mwenyewe, zitusaidie kumwelekea yeye katika ukweli, katika haki na katika heshima yote. Niwatakie Dominika njema.